Tutashinda leo, tutafika pointi sawa na National. Hatujafika. Wanazo 5 na sisi tunazo Zimetenganisha ni nafasi tu, sio pointi.
5.
Yaani mimi na National wote tunaongoza kundi.
Ni kweli.
Yaani mimi na National wote tunaongoza kundi, wote na pointi 5.
Wewe na National
Sema nafasi tu ndio iko na kwanza, mimi niko nafasi.
Nafasi ya nini?
Mdogo wangu, National pointi ngapi?
5.
Yanga pointi ngapi?
5.
Nafasi tu ya majina ile National alafu na hii Yanga, si unajua eh?
Yaani kwamba wao wako nafasi ya kwanza.
Yaani na umeelewa si? Pointi tuko sawa, nafasi tu kama darasani watoto wanza kufungana. Wote na nafasi ya kwanza tukaandika 1.5. So kama maana yake 1.5, so kama maana yake nafasi yake nafasi ya tatu, hapana. Wamegongana. Sasa tumegongana mimi na National pointi sawa. Lakini wao wako juu na sisi tuko nafasi ya pili. So point yani nafasi ya pili, lakini point ni sawa. Sasa uko unasemaje Memo?
Bwana mwalimu, watu wanasema kwamba mkimsikia mtu mwingine anasema kwamba Young Africans ni ngumu kwenda robo finali. Utaambia nini mtu kama huyo ambaye bado aamini?
Kwanza lazima tuambie huyu ambaye anasema Yanga inashinda kuna robo finali ni nani? Inawezekana ijui Yanga Africa. Yanga Africa ni kuambia ndugu yangu ndio timu ya kwanza ardhi ya Tanzania kucheza nusu finali kabingwa mwaka 98. Nyie waandishi hamfanyi research. Yaani mnachoniuzi nyie hamfanyi research. Nenda na TFF kaulize barua ya Takafu mwaka 1998, barua tarehe 12 kaulize pale mwezi wa 11 kaulize. Yanga nusu finali kabingwa mwaka 98. Tafsiri ya kabingwa mdogo wangu 98 makundi kwa mawili timu 4 4. Umeelewa? Alikuwa anaongoza kundi ya ASEC na mwenzake National wakaongoza kundi wakaenda sasa finali. Ilikuwa hamna nusu finali robo finali. Kafu alitemu ni kama nusu finali, nusu finali. Kwa sasa nusu finali tushacheza. Mdogo wangu mwaka 69 Yanga anacheza robo finali na Asante Kotoko. Ulizaliwa? 70 ulizaliwa? Sisi tulishacheza sana. Ni mashindano yetu sisi. Ndio maana nimekwambia muasisi wa mashindano kabingwa barani Afrika sio Tanzania, ni Yanga. Niambie mwaka 98 timu ya kwanza ni nani? Nakupa 10,000, niambie timu ya kwanza ni nani? Ya kwanza Yanga. Ya pili National, ya tatu ASEC, ya nne Mining Rangers. Nyie kwa nini hamsomi historia? Yaani nyie mnaonekana sio historia, ni ukweli.
Mwalimu, historia.
Yaani ukisema kati 98 timu ya kwanza ni nani nitajie? Nikupe 10,000 kama sio Yanga. Ya kwanza ni Yanga, pili National, ya tatu Mining Rangers, ya nne ASEC.
Mlikuja mkakwama, ndio maana mkapotea mwalimu.
Tulikuwa sikiliza kwa, tulikuwepo watu 8 tu barani Afrika. Yaani waasisi wa mashindano ya kabingwa barani Afrika tuko 8 tu. Sasa hivi tumebaki watatu. Yaani mimi National na ASEC peke tu. Wale wengine washapotea. Raja Casablanca amepotea. Mining Rangers Afrika Kusini hajulikani kabisa huko. Tumebaki sisi waasisi. Kwa tulebeba mashindano ya kabingwa ni sisi. Yaani ukisema nembo ya kabingwa barani Afrika unataja Yanga. Ukitaja timu ambayo jicho na tunu ya Tanzania ni Yanga. Ukisema timu ambayo ina uhakika kucheza robo finali ni Yanga. Sisi tupo katika kundi ya mabingwa. Hatuko katika kundi la washindi wa pili au viti maalum. Nikuulize mdogo wangu, sio jepesi tu. Hasa mashindano ya kabingwa. Simba ameenda kama nani? Wewe hapo niambie.
Mwalimu.
Sio, sikiliza kwanza. Tunataka tujadiliane ili watu wapate maarifa. Nimekuuliza haya ni mashindano ya kabingwa barani Afrika. CAF Champions League. Mabingwa kwa kila nchi ndio wanashika mashindano. Nimekuuliza swali jepesi. Wydad ameshika kama nani? Waandishi mnanigomea?
Viti maalum, viti maalum.
Ni viti maalum brother. Yaani Makolo ameenda kama viti maalum. Ndio maana jana tukasema jana ilikuwa ni warm up ya kabingwa. Jana ilikuwa ni bonanza la viti maalum. Mashindano ya kabingwa rasmi imechezwa leo. Medeama ni bingwa wa Ghana. Yanga ni bingwa ligi kuu. National ni bingwa kabingwa. Wale Algeria Sebdes ni bingwa kwa mara 4 mfululizo. Ukisema kabingwa, jicho lao, tunu yao, maangalizo hata CAF ni hapa, ni kundi la Yanga peke yake. Wale wengine omba Mungu brother. Sasa tuambie, lazima tuambie mashabiki na kiukweli. Benjamin Mkapa leo ametapika. Watu wamekanyagana. Lakini kwa kazi kubwa ambayo amefanya Garibu, tajiri wa mpira nchini. Tunawaambia leo Garibu amesema kichinjio chako Benjamin Mkapa ni jezi. Unaelewa? Kakusaminisha wewe shabiki. Lakini atakwambia mechi na Algeria, anza kwa kuambia njoo Benjamin Mkapa, kichinjio chako ni kadi yako ya mwanachama. Kama una kadi ya mwanachama tafuta mapema. Mimi nakuibia kodi hiyo. Tafuta mapema. Leo watu kibao wamebaki nje. Kwa sababu gani? Walikuwa hawana jezi. Yaani leo wameonyesha thamani ya kuwa na jezi ya mwananchi. Huyu anaitwa Garibu GSM, tajiri wa mpira. Leo una jezi mfm, umeona Pacome, profesa wa mpira. Si ndio? Msimu ujao, mechi ijao, tena mechi ya maamuzi. Watakwambia una kadi ndio unaingia uwanja. Tafuta kadi ya mwanachama kama hauna.
Shukrani sana mwalimu.
Uliza bado hujauliza maswali. Uliza bado.
Shukrani. Mzungumzie kidogo hiki kilichofanya leo.
Nani? Usimwite Pacome. Mwite finalist, mwite profesa Pacome Zouzoua. Ninarudia tena. Kichaa yoyote atamfundisha Pacome na Onana. Kuna mahakama ya hujumu uchumi, kuna mahakama kuu. Ivory Coast tunasema ndio kiwanda cha mpira barani Afrika. Acha Ghana, acha Nigeria, kiwanda cha mpira kwa sasa ni Ivory Coast. Ivory Coast wamekaa. Kuna Didier Drogba, kuna Yaya Toure, kuna Kolo Toure, kina Gervinho. Hao wote hawajaita profesa. Lakini Pacome wameita profesa wa mpira. Yaani Ivory Coast tunataka tuambie dunia Ivory Coast kama ni wapumbavu. Yaani Profesa Pacome ameita profesa kwa ajili ya mpira wake. Wewe unamwandaleti. Wewe hapa kichwani kuna takataka. Unaelewa? Kuna taka. Kikosi cha Ivory Coast wamekiita. Profesa Pacome yupo. Au mjaona? Nyie waandishi hamjaona? Wameita majina wachezaji ambao watajiandaa na AFCON. Profesa wa mpira Pacome yupo. Barani Afrika kote hamna. Kwani kule hamna, kule ndugu zako Azam hamna Ivory Coast. Kwa nini umeita profesa? Yaani huu ndo mjadala ambao duniani kwa sasa hamna. Pacome Zouzoua ana goli 3. Si ndio? Ana goli 3. Ni sawa sawa na klabu ya Makolo wote. Kwani Makolo magoli mangapi? Mawili jana na moja na Asa kimoja. Sio? Wana magoli matatu. Yaani ukimchukua Profesa Pacome Zouzoua ni sawa sawa Makolo wote, yani kuanzia Mudi na takataka zingine zote ndo nampata Profesa Pacome Zouzoua mmoja. Mwanaume wa shoka kaamua mechi yake, na huyu alikuwa na miaka nyaga, tungemzalisha tungempiga hata chuma 10 au 50. Kipindi cha kwanza tumekosa goli 10. Alikuwa ameingia ule mfumo cha kwanza goli 10.